Karibuni tena katika kipindi chetu cha Live Session with you, ukiwa nami hosti wako Ashrina Khatibeda. Na kama kawaida kipindi chetu kinagusa maisha ya watu. Hivyo basi tunakuwa tunaalika watu tofauti tofauti, tunapiga nao story mbili tatu, tujue wametokea wapi, wamepitia changamoto gani, experience yao ya maisha imekuwaje mpaka hapa walipo, ili tuweze kujifunza, wawe kama best inspiration kwa wale ambao wamekata tamaa. Kwa hiyo tunapata kujijua kwamba tuko wapi na tunatakiwa kufanya nini tuweze kupiga hatua nyingine. Hivyo basi leo tutakuwa na mgeni wetu anaitwa Madam Umayra. Tutakuwa naye katika kipindi chetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ningependa nikuase uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Lakini kabla hatuja connect na Madam Umayra, ningependa kuwakumbusha kututembelea katika Instagram page yetu Mavips_pictures, YouTube channel Mavips Pictures. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare link ili watu wengine waweze kufaidika pia. Jina langu ni Ashrina Khatibed, ni mwongozaji wa kipindi chetu cha Live Session with You. Ni kukaribisha rasmi katika kipindi chetu, tuwe nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Okay, nina maswali yangu, ningependa nikujue wewe historia yako kwa ufupi.
Mimi ni mhadhiri msaidizi pale SUZA katika skuli ya education, na nilianza kazi SUZA tokea mwaka 2011. Baada ya kumaliza tu niligraduate pale 2010 katika degree ya education, Arts with Education. Then wakanichukua nikaanza kazi as a tutorial assistant. Nikafanya kazi, then nikaenda zangu Malaysia kwa kusoma masters, alafu then nimerudi. Kwa hiyo bado nipo na naendelea kuwepo pale SUZA mpaka sasa. Nafundisha wanafunzi wa degree ya ualimu katika masuala ya hayo resources ya media pamoja masuala ya introduction to teaching, education technology for early childhood education kwa wanafunzi wa diploma. Kwa hiyo najikuta nafundisha wanafunzi katika level ya diploma na degree.
Okay. Nikupongeze sana dada Umayra. Ningependa kujua ukiachana na ualimu, una kitu gani kingine ambacho ni hobi yako?
Mie vitu viwili viwili kwa vitabu. Tukija katika seriousness ya about serious hobby ni mbili. Tukija katika hobby nyingine ya kujifurahisha tu nitakwambia ni moja. Kwa hiyo serious hobby zangu ni mbili, moja ni photography, na pili yani upigaji picha, na ya pili masuala ya kusafiri, traveling. Na pia napenda masuala ya kuogelea.
Okay.
Na ukija katika hobby nyingine ambayo naweza kusema ya kuchekesha kwa wengine ni kula.
Oh. Oh. Wow. I just like you.
Yaani mimi ukija katika masuala ya kula,
Yaani nimekupenda just kind of, yeah, I understand.
I have to be honest. Kwa hiyo yeah, yeah.
Kwa nini photography? Yaani what is the story behind photography?
Well, there's not really a story behind it. I just found myself, yani nilipokuwa mimi nasoma, nasoma degree pale Nkrumah miaka ya 2007, 2008, 2009, time hizo miaka hiyo. Niliweza kumiliki kwa mara ya kwanza simu yenye kamera ambayo ilikuwa ni Nokia N70 kama hivi. Yeah, Nokia N70. Kabla hapo nilikuwa nayo nyingine, lakini ilikuwa ina kamera mbaya sana, yani ilikuwa haikubali, lakini nikasema the real camera nilianza nayo ni ya Nokia N70. Sasa kuwa nayo ile kamera nikawa nayaona na yale mazingira ya naturally, uzuri wa mazingira ya pale ile class nilipokuwa nikisoma Nkrumah, uzuri wa mazingira nikitoka pale chuoni nikiwa katika yani usafiri natembea imani naona ule uzuri. Kwa hiyo ile kamera yangu, ile simu yangu ile ndio ikanifanya mimi sasa nianze kuona ule uzuri, nitake kuurekodi, niuweke as a memory, niweke as a kumbusho, na kila nilipokuwa nikifanya sasa nikipiga zile picture na kuweka zile memory, naanza kujiona kwamba hata ile creativity yangu ya upigaji picha inazidi kukua. Na kuna vitu ambavyo nilikuwa nikipiga picha maeneo labda tujalie, kwa mfano maeneo ya Daraja Bovu, kipindi kile kulikuwa kuna kama mto, hata sielewi mto, sijui maji pale alikuwa akikaliana kwa hivi hivi, kwa macho ukipaona unaona ni pabaya, lakini nilipokuwa nikizipiga zile picha unauona, yani unaona kwamba japo pana ubaya fulani, lakini ni pazuri, panavutia na mazingira yake.
Yeah.
Kwa hiyo pale ndo nikaanza kujituka kwamba hizi picha hizi zinakufanya, zinamwezesha mtu mwingine kuona au kuweza kuappreciate uzuri wa kitu.
wa natural beauty. Na Zanzibar mashallah, yani tumebarikiwa sehemu nyingi ambazo zina natural beauty, tunaweza tukasema hivyo, uzuri wake wa kihalisia ambao haujaguswa. Kwa bahati nzuri nakumbuka, yani mpaka sasa hivi ninazo picha nyingi ambazo nimepiga toka miaka 2006, 2007, 2008, ninazo mpaka leo, japo quality mbaya, lakini still unaona mazingira. Alafu imesaidia kwamba mpaka hivi leo naweza kulinganisha, yani 2007 maeneo yalivyokuwepo na ukija sasa hivi unaona tofauti yake kulivyobadilika.
Nikupongeze sana, nikupongeze sana kwa upekee wako, tuseme, kwa upekee wako. Na unawezaje ni vipi unatumia utalii wa ndani kwa kutembea na kupiga picha?
Na Zanzibar tuna maeneo mengi ambayo tunaweza tukatangazia na watu wakayaona. Kwa hiyo mimi nikipiga picture na kuwa nazi upload naziweka online kwenye Facebook page na waonyesha watu. Pia nina hata kitabu ambacho kila nimekuwa nikimuonyesha kuhusiana na picha za Zanzibar, hichi kina peji 100 nimetengeneza, sijui unaweza ukakiona.
Wow.
Kwa hiyo hizi zote hizi kama picha hii oh, sorry.
Naona.
Hizi zote ni picha za Zanzibar, sijui unaziona ama kitabu cha picha 100 ambacho nilipiga mwenyewe picha zote hizi mpaka hii ya mlima pia kama unaiona pia nilipiga, na sikuwa na kamera professional nilipokuwa nikitengeneza kamera hii kitabu hiki.
Naona. Umepiga mwenyewe? Oh, beautiful.
Kwa hiyo utalii unaweza ukatangazika, yani kwa njia kama hii ya vitabu unaweza pia au unavyofanya mimi na utangazia, yani kwa nikienda pahali naweza hata nikawa kwa mfano live kwenye Instagram ama Facebook, watu wanaona tofauti, kwa hiyo wanapata kuona ule uzuri wa Zanzibar.
Yeah. Yeah.
Na pia yani mbali ya hiyo tu utalii wa ndani, hata nikisafiri nje ya nchi, mtu nikimuonyesha tu yani kwenye ndege mimi nishakaa na watu hawajawahi kuisikia Zanzibar, lakini tu nikianza kumuonyesha picha nilizopiga za Zanzibar anaanza kuvutika.
Wow. Na kutokana na ucheshi wako lazima watu appreciate kitu gani unafanya. Tuna appreciate everything you are doing katika Zanzibar na nchi yetu kwa ujumla. Kuna vijana wengi wanapiga picha. Je, unawashauri nini wale ambao ndo wana rise sasa hivi kuingia kwenye hiyo career ya upigaji picha?
Ya kupiga picha kwa ufupi, kwanza unahitaji uipende kama unaitumilia hizo kazi. Mimi kwangu mimi sio kazi, ni hobby. Napenda picha kwa sababu napenda yani it's just my hobby, napenda kufanya hiki kitu. Kwa hiyo vijana ambao wanataka kuingia katika photography kama ni professional ama hata pia kama ni hobby, kuna mambo inabidi na wao wawe wanazingatia au ni vizuri kuyajua. La kwanza, ili uweze kupiga picha nzuri, huhitaji lazima uwe na labda professional camera, makamera makubwa kubwa, Canon 5D, sijui Unaweza hata simu yako tu ukaitumilia ukaweza kupata picha ambazo ni nzuri nzuri, na ukaweza hata kuitangazia Zanzibar, ukaweza kuweka memories, ukajikuta una develop creativity yako, ubunifu kwa kutumia simu tu kwa mfano. Jengine, siku zote uwe tayari kujifunza, kwa sababu upigaji picha ni kama ni mbali ya hobby, ni sanaa pia, na ina creativity nyingi ndani yake. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukawa una explore hiyo kamera yako kama unayo ama simu yako. Hata simu za siku hizi zina sehemu ambayo katika zile settings kuna professional, ile pro settings, ile mode ile unaweka, una explore, unacheza nayo jinsi ya kubadilisha aperture, si ISO, unapata kuexplore na unafanya picha ambazo ziko nzuri nzuri, creativity yako, bila hata kumaliza pale na kuanza kuedit.
Asante sana. We ni mdau wa utalii. Unahamasisha vipi vijana waweze kutembelea, vijana hao ambao ni local, kwa sababu watu wanahisi labda utalii lazima mtu tu wa nje aweze kutembelea, wakati hata local anaweza kutembelea vivutio vyetu vya utalii.
Ya mimi katika masala ya utalii nayapenda, yani utalii wa ndani na utalii wa nje. Mie ikifika time yangu ya likizo hunikuti naenda kutembea, ikinikuta siku ya weekend hunikuti naenda kutembea hapa hapa Zanzibar. Kwa hiyo sio lazima mtu uwe na uwezo mkubwa wa kusafiri kwenda nje, unaweza wewe mwenyewe ukajipangia labda katika kila weekend au kila mwisho wa mwezi, mpange na family, mpange na marafiki, twende sehemu fulani tukatembelee Zanzibar. Mashallah, yani mimi siku zote nawaambia familia yangu hapa nyumbani na watoto, nawaambia yani Zanzibar tumebarikiwa, tuna vitu vingi vingi sana vya kuvivutio ambavyo tunaweza tukenda tukafurahi nafsi zetu. Lakini sasa utajikuta watu sio Wazanzibari, hatuna culture hiyo.
Ya kutembea tembea. Tunaona kama ni kitu cha luxury au ni kitu cha wazungu, watu wanatoka huko kuja kutembea, wakati sisi wenyewe tumezungukwa na fukwe, tumezungukwa na pango, tumezungukwa na sehemu za historia.
Yeah.
Kwa nini sisi tusitoke wakati watu wanatoka mbali kuja kuvitizama vitu hivyo?
Tuende hapo hapo kwenye hiyo point ya utembeaji. Nchi ngapi ambazo umewahi kutembelea katika traveling experience yako?
Kwa mpaka sasa kama sikosei ni 19 sasa hivi tunafika nchi 19 na zaidi na zaidi na kwa nimetembelea sana Asia na Europe nimeenda na Marekani.
Oh. Hongera.
Hivi karibuni mwezi uliopita huo mwezi wa 10 nilikuwa kwa Marekani, nilienda states tofauti, nilienda Miami, nikaenda Washington, Boston, Seattle. Yeah. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Ni vitu gani ambavyo vijana tunaweza kujifunza kutokana na hizo nchi ambazo umezitembelea?
Yeah. Yeah, ukisafiri, yani sio mbali ya tu hizo nchi hizo, yani kusafiri kwa ujumla, ukitoka nje ya nchi ukienda nchi nyingine unajifunza mambo mengi. Kwanza unavyoona vitu katika habari na pahali ukienda kwenyewe ni tofauti. Unaweza ukapahali ukapachukia, unaweza pahali ukapapenda, ukaona pahali pako hivyo. Kwa ukifika hali ni tofauti. Kwa hiyo ile kutoka ile unapata kujifunza uhalisia wa pale pahali na wale watu, unaweza kujifunza culture tofauti, hata baadhi ya maneno ya lugha mpya ukajifunza ukayapata, vyakula vyao, wanavyoishi, culture. Kwa hiyo wewe unakuwa exposed pia.
Ni kwa kiasi gani huu usafiriji wako, tuseme safari zako za nje, zimekubadilisha kimaisha? Na hisi ndio maana wewe ni mcheshi sana.
Kimaisha naweza kusema ndo kama personality inakuwa inakushape, kwa sababu unaweza kuishi na watu tofauti, makabila tofauti, wenye lugha tofauti, wenye walolelewa katika tamaduni tofauti, dini tofauti. Kwa ile exposure ile, ushafahamu, ile exposure kukaa wewe ukaweza ukawa open minded, ukaweza kusoma culture za watu. Kwa hiyo hata mwingiliano wako wewe na watu unakuwa ni tofauti na mtu ambaye alikuwa hazoei au hajazoea kukutana na watu au kwenda katika mazingira tofauti.
Yeah.
Unakuwa unaona opportunities nyingi labda ambazo pengine ungekaa hapa unakuwa huzioni. Kwa mfano ukikaa unaweza kusema kumbe kitu hichi unaweza umeenda pahali umesafiri, umekuta watu labda wana business fulani au wametengeneza kitu fulani. Kwa hiyo ukija kwa unasema ah, na hichi bora Zanzibar nikifanya hiki kinawezekana. Kwa hiyo unaweza ukapata hizo idea hata za kuanzisha business, za kusomesha watu kitu kingine ambacho pengine walikuwa hawakijui na wao wakajifunza. Kwa hiyo opportunities nyingi, hata hizo connection na watu kutoka nje pia unakuweza kuwa nazo, networking yako ina expand.
Yeah.
Kwa hiyo mimi safari nyingine nikisafiri, yani nakuwa tayari nishapata connection kule. Mara nyingine nikisafiri nakuwa hata sina haja ya kupikia hoteli, jamaa tayari nishaunganisha na service.
No, okay. Sasa tumeingia kwenye COVID-19 na wewe ni mtu wa kusafiri kama ulivyosema.
Yeah.
Hii COVID imeathiri vipi pilika zako za safari?
Imeniathiri sana kwa sababu kwanza mwaka jana nilikuwa nimepanga mwenyewe kusafiri kwenda baadhi ya nchi, lakini zimekuwa blocked mpaka leo haziingiliki. Nyingine kwa hiyo na kuna baadhi ya kuna nyingine nilitoa mpaka visa na visa ikawa isha expire na sikurejeshewa pesa, kwa hiyo nimekula hasara. Jingine hivi safari hii nimesafiri wakati corona bado ipo.
Yeah.
Kwa hiyo nimejikuta sasa bajeti yangu ambayo kawaida nakuwa naitumilia naipanga kwa ajili ya safari imezidi, imekuwa ni tofauti, yani imekuwa ni usumbufu si mdogo. Kuna masala haya ya kucheki corona hizo, ukiondoka hapa unacheki dola 80, ukienda huko kwingine unacheki sijui dola 100. Kila unapokwenda wewe unajikuta bajeti yako ile yani imezidi, unajiwekea kama labda 600,000 500,000 kwa ajili ya kutoa bajeti ya pato, ndio unavyosema. Kwa hiyo yani, alafu pia nyingine ya alafu nyingine unakuwa lazima unakuwa na wasiwasi ile kama una take chance unaondoka what if upo kule unataka kurudi tayari umepata corona, ukae quarantine sasa hoteli magharama.
Pole sana.
Kwa hiyo lazima unakuwa na wasiwasi wakati unatembea, inabidi lazima kidogo uwe una wasiwasi usije ukaja ukaambukizwa, alafu tena ukabaki mganda.
Yeah.
Kwa hiyo hata ile freedom ile ya kusafiri kama zamani ulikuwa nayo, una wasiwasi dakika yote tu unaondoka corona.
Nikupe pole sana kwa hizo changamoto zilizokukuta dadangu. Lakini tunajua yani sote tumekuwa affected sana na hii corona.
Ah, ndio changamoto za safari.
Sasa tupe experience yako ya ufundishaji kwa ufupi tu, ufundishaji wako, changamoto gani, mafanikio?
Yeah, yeah. Yeah, ufundishaji kama nilivyosema, Okay. Katika ya, kama ilivyo nini, katika masala ya ualimu ya kufundisha, unadili na vichwa vya watu ili kumfanya mtu akaweze akafahamu kile ambacho umekusudia kumpa. Unahitaji uwe very creative, uwe na ubunifu. La si hivyo utakuta mwanafunzi anajikuta anahifadhi badala ya kufahamu kile ulichokusudia akifahamu. Na mie siku zote naambia wanafunzi, sikuulizi swali wala sitaki yani maswali ya kuhifadhi yatoe kwenye akili, yani sikuulizi. Kwa hiyo mimi najitahidi kuwafanya wanafunzi waweze kufahamu kile ambacho nawafahamisha ili waweze kuja kukitumia baadaye. Kwa hiyo changamoto unakutana nazo yani katika hali kama hiyo. Kwa hiyo unakutana labda na wanafunzi ambao pengine hawako serious katika masomo, unajikuta wewe unafanya kazi ya ziada kuwa push. Unajikuta wanafunzi sometimes umetoa kazi hawaleti kwa wakati, au wanafanya vitu ambavyo, kwa mfano nimeshakutana na wanafunzi ambao mpaka mtihani wamesahau tarehe, kama mtihani wao unafanywa tarehe fulani, mtihani wako wewe. Kwa hiyo unajikuta sasa, inajikuta sasa inabidi uje kutunga mtihani mwingine mara ya pili, na kutunga mtihani ni kazi kubwa. Katika faida nashukuru alhamdulillah, nimeweza kufanya connection, nimekuwa kama ni part of the family kwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo hizo connection yani ni forever connection, mpaka nikitoka sasa hivi nikipenda pahali popote, nikienda sokoni, nikienda nakutana na watu ambao niliwasomesha na heshima iko pale pale. Kwa hiyo sometimes najikuta yani sipati shida, napokewa vizuri tu, madam njoo huku nisaidiwa.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni faida moja ya walimu, na pia faida nyingine ile kuwaona tu wanafunzi wako wanafanikiwa au wamejifunza, wamebadilika, walivyoingia na walivyotoka ni tofauti. Ile pia ni faida ambayo ni kitu ambacho nadhani kinawafariji walimu wengi.
Okay.
Basi ni kwa hivyo.
Asante sana Madam Umayra. Nikuulize swali la mwisho, linaweza likawa moja ndani ya matatu.
Naam, naam,
Ni kwa kiasi gani unatumia teknolojia katika ufundishaji wako?
naam.
Sababu siku hizi tuko kwenye mfumo wa kidijitali, unatumiaje teknolojia?
Yeah. Naitumia sana, naitumia kwa kiwango kikubwa yani. Kwanza hata kuandaa hayo material ya kufundishia, vitabu vya kuwapa wanafunzi katika masuala labda ya ebooks zile au PDF za kusoma, nazitafuta online, online library zipo. Kwa hiyo video ambazo nawekea wanafunzi kusoma, kuangalia, alafu baadaye waje kufanya discussion, natumia pia. Natumia hizi learning management system ambazo zipo, unaweka hizo, yani unaweka material yako yote kama video, vitabu, lecture, vitu vilikuwa recorded, assignments, na una interact na wanafunzi kama kuchati. Kwa hiyo hiyo learning management system pia naitumilia.
Unawashauri vipi vijana ambao wako nyumbani wanaona hakuna ajira, hawajaajiriwa na wanaona hawawezi kujiajiri, wameshakata tamaa in short?
Kwa kweli ajira zipo, yani ukisema usubiri uajiriwe kwa sasa hivi inawezekana ikawa ni shida, kwa sababu vijana wengi wapo wanaomaliza kila siku kusoma digrii. Kwa hiyo nadhani vijana tu wenyewe ambao labda wamemaliza kusoma au labda pengine hata hawakusoma katika level ya university, waanze kuchangamka, wawe creative, waingie online, wasome. Na siku hizi ukiangalia kuna mambo mengi tu ya digital katika masuala haya ya biashara ya e-commerce. Unaweza ukauza vitu online wewe, ukafungua akaunti yako hivyo hivyo, unatengeneza sabuni, unatengeneza labda unafuma vitu, unafungua, unaenda kwa mtu labda anajua kompyuta kama wewe hufahamu, akakutengenezea online shop yako, ukawa unauza, upo nyumbani unauza vitu online. Na
Nikwambie kitu, you are absolutely extraordinary.
yes, naam.
I have to say that.
Oh, asante sana.
You're an amazing person.
I just feel like I'm just normal person.
Yaani natamani tuzidi kuongea kuongea kuongea, lakini muda wetu hauruhusu, lakini nimekupenda bure because of your personality and what you're doing, the creativeness, I love it.
Asante,
Yani the way your confidence it is.
asante.
Kwa kweli Mungu akujalie sana na nikushukuru sana kwa muda wako kwa kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka tumefika mwisho.
Amina, amina kwa sote
Natumai kukuona tena next time, tuendelee kuongea na kushare ideas kuhusu kuokoa jamii yetu.
inshallah. Asante sana,
Asante sana, see you next time.
asante sana.
Ndugu mtazamaji, teknolojia ni kitu kizuri sana katika maisha yetu na kinatusaidia kwa mambo mengi sana, lakini teknolojia hiyo hiyo inaweza ikatuharibia maisha yetu na ikatufanya tukafilisika. Sasa ni wewe utachagua, aidha uitumie teknolojia hiyo kwa ajili ya kujibrand mwenyewe au kutumia teknolojia hiyo kujifunza na kuweza kujiendeleza kimaisha, au teknolojia hiyo uitumie Iweze kukushusha kimaisha. Fikiria bando unalonunua. Hili bando linakufaidisha vipi? Je, is it productive? Ukinunua bando leo, umenunua, umejiunga GB sijui 3, zimeisha kwa leo. Jiulize umeingiza bei gani kwenye hiyo bando yako ulionunua. Hayo ni maswali ya kujiuliza na kuweza kujitafakari ulipo. Na baadaye usilalamike kwamba hakuna ajira, maisha ni magumu. Ugumu wa maisha unaanza na wewe mwenyewe na uwepesi wa maisha ni wewe mwenyewe. Nikushukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami Ashrina Khatibed, your host, na nikukaribishe tena kwa kipindi chetu kijacho. Pia nikukumbushe tena kututembelea katika Instagram page yetu Mavips_pictures, YouTube channel Mavips Pictures. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kurecommend tumwalike nani next session. Pia usisahau kushare link ili uweze kuwafanya vijana wengine waweze kufaidika. See you next time.